KTN News, Nairobi.
Naam, hatimaye mtazamaji, wakazi wa jiji la Nairobi wameanza kushuhudia ule mfumo wa kuvuka kwenye maeneo yaliyotengewa kuvukia almaarufu zebra crossing unapo ama unaowapa wanaotembea kwa miguu chaguo la kuvuka wakati wanaopenda. Kwa sasa barabara ya City Hall Way na ile ya Jogoo ni miongoni mwa zile ambazo zenye mfumo wa aina hii ambao si jambo geni sana kwenye miji ya ughaibuni. Mwanahabari Mark Namaswa na maelezo zaidi.
Unaposikia mlio huu barabarani Nairobi, jua umefika eneo la kivukio cha aina hii. Barabara ya City Hall Way, Jogoo Road na nyingine Harambee ni miongoni mwa maeneo manane yenye mtambo huu. Ingawa kwenye mataifa yaliyostawi haya siyo mageni. Nairobi imefuata tu wengine miaka kadhaa baadaye.
If you go to Europe, US, Australia, Canada, Dubai, it's very common.
Mtambo huu huwekwa pande zote za barabara kuwezesha wanaovuka kutoka pande zote mbili kuchukua hatamu mikononi mwao. Unabonyeza kidude na kungoja mlio na taa ya kijani kibichi kabla ya kuvuka. Wakati huo taa nyekundu itaarifu waendesha magari kukusubiri.
It gives you 16 seconds, sometimes it gives you 19 seconds. See, it's telling you to cross now. You can see the timer there. That timer can also be set. At the moment we have put it as an intelligent time. It calculates itself.
Serikali ya kaunti imesifia mfumo huu ikitazamia kupaa hadi upeo wa mataifa mengine ulimwenguni.
This equipment is from Netherlands. It is the same one you see on the street of London. It's the same one you will see on the streets of New York or Washington.
Huu sio mfumo wa kwanza wa majaribio kwenye sekta ya usafiri jijini. Jiji lenye sifa ya msongamano wa magari siku baada ya nyingine.
Matumizi ya vivukio huja na changamoto zake, na unapoongeza teknolojia kwenye mchanganyiko huo, mambo hayazidi kuwa rahisi.
You have to check the traffic signal in order to make sure that you are right. Because all the time as I have checked when I was crossing, ilikuwa inasema wait.
Ni rahisi kuliko ile time tulikuwa unangoja gari ipite, maybe tunataka pitana na gari. Hii ni rahisi sana.
Nairobi iko na population kubwa sana, na wakiweka hii moja itachukua muda kabla watu wajue.
Vivukio vya zebra crossing vinakisiwa kuwekwa barabarani mara ya kwanza Uingereza miaka ya 50. Taa za barabarani kuvumbuliwa mwaka 1912, kisha kutumia kompyuta miaka ya 60, halafu kupewa hesabu za sekunde za kuvuka barabara miaka ya 90.